Na neno lako kapate badiliko, wa kuujua uweza wako kapate kujua, waliokuwa wamefungwa wakapate kufunguliwa.
Amen. Amen. Amen.
Ninaalika mamlaka yako Bwana ikasimame na kila mmoja mmoja jioni hii, kwa kuwa hawa wote ni miungu wa Bwana Mungu aliye juu, katika jina la Yesu lenye nguvu na uweza.
Amen. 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 Eh. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Baada ya kumkaribisha Bwana, tunakukaribisha tena kwa majira haya kusikiliza habari za Yesu wa Nazareth, ambaye Mungu alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu.
Eh. Ndio. Ndio. Aha.
Alikuwa akihubiri habari njema ya ufalme na kuponywa wote waliokuwa wameonewa na Ibilisi na madhaifu ya kila namna katika watu.
Eh. Eh. Amen.
Tunapata mrejeo katika Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 38.
Eh. Ndio. Eh. Naam.
Ninakukaribisha uweze kusikiliza habari za Yesu wa Nazareth.
Ndio. Hey. Ndio.
Baada ya kusikiliza uweze kuamini.
Eh.
Baada ya kuamini uweze kupata badiliko, uweze kupokea uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye anatenda kazi ndani yako, ambaye atakufanya mwana wa Mungu, ambaye atakufanya mwenye haki, ambaye atakufanya kiumbe kipya, ambaye atakufanya mshindi juu ya dhambi, ambaye atakufanya mshindi juu ya magonjwa, ambaye atakufanya mshindi kila utembeapo, kama vile mbinguni waishivyo, nawe Bwana ataishi ndani yako, atakuuisha kwa kila nguvu na uweza wake, kwa kuwa Bwana ameshiriki uungu wake ndani ya wanadamu, kwa kuwa neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba.
Amen. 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 Hey. Ndio. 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 Eh. Amen. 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 Ndio. Eh. Eh. Ndio. Amen. Amen.
Ninakukaribisha jioni ya leo uweze kusikiliza habari hizi za uweza ufufuko wake, za nguvu zake zilizomfufua katika wafu.
Ndio. Hey. Hey.
Ni Yesu peke yake, wala sio waganga, wala sio wachawi, wala sio wakuu, wala sio wenye vyeo, wala sio biashara, wala sio unachotegemea, bali ni yule aliyekupa pumzi, yule aliyekupa kibali cha kufanya biashara.
Hey. Ndio. Sio. Sio. Wala. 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 Hey. Amen.
Ndiye ninayekukaribisha jioni ya leo uweze kusikiliza habari zake, uweze kusikiliza uweza wake juu ya kuondolea watu dhambi zao, juu ya kuponya watu magonjwa yao, juu ya kuponya watu na shida zao, na kila vifungo walivyofungwa, kutumikia dhambi, kutumikia wanadamu wengine, kutegemea waganga, kutegemea mali zao.
Amen. Hey. Ndio. Ndio. Amen. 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 Eh. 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 Eh.
Yupo Yesu naye kualika uungane naye majira haya, atakayekuwezesha kwa ishara na maajabu, kwa nguvu zake, kwa kuwa yeye amezilishwa ndani yako, amezilishwa kwa wanadamu, sio hukumu wanadamu, bali wanadamu waokolewe katika yeye.
Yupo. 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 Amen. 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 Hey. Hey. Amen.
Ni Yesu Kristo pekee. Na hilo ndilo pendo ambalo Baba wa mbinguni ametualika tulipate kwa kuiamini kazi ya msalaba, kwa kuamini uweza wake uliomfufua katika wafu, uliomfufua katika wafu.
Amen. Eh. Ndio. Uh-huh. Amen. Amen. Amen.
Sio kuamini dhehebu, sio kuamini dini, wala sio kutegemea mafuta, wala sio kutegemea upako, wala mamlaka ya mtu fulani, bali ya Bwana mwenyewe kutenda kazi ndani yako, kutenda kazi ndani yako.
Amen. Sio. Sio dini. Wala sio kutegemea mafuta. Wala sio upako. Wala mamlaka mtu. Ya Bwana mwenyewe ndani yako.
Sio kutishiwa hadi utoe zaka ndipo utendewe.
Amen. Eh.
Hizo habari hapana.
Hapana.
Yesu alidhihirishwa kwa njia ya imani, unafanyika mwana.
Ndio. Amen. Amen.
Na kualika jioni ya leo, unaposikia habari hizi, upokee hizi habari ndani yako, zikalete badiliko kama ilivyoshuhudiwa.
Sema. Amen. Eh. Ndio. Ndio. Hey.
Wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu, yaani wale waliaminio jina lake, wale waliaminio jina lake wanafanyika kuwa wana wa Mungu, wanafanyika kuwa wana wa Mungu, na ushuhuda wanatembea nao ndani yao, kila atakalolifanya litafanikiwa.
Eh. Wana wa Mungu. Amen. Amen. Wana wa Mungu. Wana wa Mungu. Hey. Ndani yao. Ehe.
Wakitaka kudhulumu watu kwenye biashara hawatadhulumu.
Litafanikiwa.
Wakitaka wasidhulumu watu kwenye biashara hawatadhulumu, bali Bwana atawaletea wateja. Ni kwa njia moja tu ya kumwamini Simba kabila la Yuda, Yesu Kristo wa Nazareth, ambaye anashuhudia akisema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kusudi kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kusudi kila mwaminie asiende motoni, Bali aende katika ufalme wake, ili kusudi kila mwaminie awapo hapa duniani apate faida wala asipate hasara, ili kusudi kila mwaminie awapo hapo duniani awe mshindi juu ya dhambi, kwa kuwa yeye alidhihirishwa ili dhambi zote ziondoshwe mbele yake. Yeye anayemwamini, haijalishi una hali gani, ukimwamini yeye dhambi haitakutawala. Ukimwamini yeye chuma ulete hatatawala biashara yako. Ukimwamini yeye biashara yako Bwana ataleta wateja.
Amen. Ndio.
Hautahitaji kutangaza kwenye redio, bali Roho mwenyewe atatangaza habari zako, bali Roho Mtakatifu ambaye anadhihirishwa kwa jina la Bwana Yesu atakuhuisha.
Aha. Aha. Atatangaza. Eh. Eh. Atakuisha.
Ukimwamini yeye hutahitaji kwenda hospitali.
Ukimwamini. Aha.
Hata ukipata ajali utamwambia Bwana aliyeumba, unga mfupa wangu.
Eh. Eh. Umba.
Hutahitaji POP, hutahitaji backslab, Bwana mwenyewe ataunganisha.
Ndio. Ah. Ndio.
Hutahitaji sindano ya ganzi, bali Roho Mtakatifu ataondoa maumivu.
Aha. Aha.
Simba wa kabila la Yuda, huyo ndiye aliyedhihirishwa.
Aha. Hey! Aliyoziri.
Siri imefichwa kwa hao walimwaminie.
Ndio.
Wasiomwamini wamefichwa, wasiomwamini wamefumbwa, bali wamwaminio wamewapa huo uwezo, wamepewa huo uwezo.
Aha. Wamefungwa. Wamwaminio wamewapa uwezo. Wamepewa uwezo.
Wamwaminio wamewekewa uponyaji ndani yao, wamewekewa uponyaji ndani yao.
Wamwaminio wamewekewa uponyaji ndani yao. Wamewekewa uponyaji ndani yao.
Hawatahitaji tena dawa za ukimwi, yaani TLD kwa ajili ya kupona ukimwi.
Ehe. Dawa za ukimwi. Ehe.
Watahitaji jina la Yesu pekee.
Hey.
Yeye mwenyewe akimwita ukimwi utaondoka, bakteria ataondoka, fungus ataondoka.
Eh. Eh. Ataondoka. Ataondoka.
Hawatahitaji tena dawa ya fungus wakimwamini mwamba mwenyewe.
Ndio. Hey.
Maana anasema akishuhudiwa ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa akihubiri habari njema ya ufalme, yaani wamjue Mungu, waende kwa Baba, wamjue aliyewaumba.
Hey. Ehe. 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 Ehe.
Naye alikuwa akizunguka huko na huko akiponya magonjwa na madhaifu ya kila namna kwa watu, na madhaifu ya kila namna kwa watu.
Ehe. Hey. Naam. Naam. Naam.
Hutahitaji rasta tena, bali Roho mwenyewe atakuvika utukufu wake.
Utahitaji Roho atakuvika, utaonekana mzuri, utaonekana mzuri.
Utaonekana mzuri, utaonekana mzuri. Hutahitaji kuvaa suruali wewe binti, bali Bwana mwenyewe atakuvika sketi, utaonekana una utukufu wake.
Hey. Ehe. Ehe. Atakuvika, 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 utaonekana mzuri.
Atakuvika, utaonekana mzuri. Utalagaiwa tena kwa 5,000 ya chips, hapo anaenda kutumia, wanakujaza mimba, wanakutelekeza.
Hey. Ehe. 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 Ndio.
Hiyo haitatokea kwako, bali Bwana atakupa mtu sahihi.
Naam. Kweli.
Njoo kwake Bwana, njoo kwa Yesu Kristo, Simba kabila la Yuda, Simba kabila la Yuda.
Kweli. Ndio. Eh.
Wengine watategewa ajali, wewe utategewa ajali, wewe utategewa ajali.
Eh. Ehe. Ehe.
Maana imeshuhudiwa ikisema, wao wanataja majina ya farasi na magari, bali sisi tunalitaja jina la Bwana.
Ehe. Eh. Ehe. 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 Jina la Bwana.
Zaburi sura ya 20 mstari ule wa 7.
Eh. Na.
Wewe bodaboda, hutahitaji kutumia mtaji wako wote kwenda kutibiwa hospitalini, bali utamwita Bwana, atakuepusha na ajali.
Ehe. Eh. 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 Ehe.
Gari ijapokuja itayeyushwa, Bwana ataiondosha.
Atakuepusha nayo. Ehe. Ehe.
Wewe bodaboda, hutahitaji kwenda kwa sangoma, kwenda kutafuta ili upate wateja, hiyo haitatokea.
Ataiondosha. Eh. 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 Haitatokea.
Roho wa Mungu mwenyewe atawatuma wateja huko huko, ataagiza wateja wakufuate wewe, wakufuate wewe, ukiamini nguvu iliyomfufua Yesu katika wafu, yaani kazi ya msalaba, kazi ya msalaba ndio hiyo inayokuitia, ndio hiyo inayokuitia.
Eh. Naam. Naam. Ndio. Ndio. Hey. Hey. Aha. Aha. Ah. Ah.
Hakuna ujanja mwingine, bali ni Yesu Kristo pekee, bali ni Yesu pekee ambaye ndiye uzima wa watu, ambaye ndiye wokovu wa watu, ambaye ndiye ushindi wa watu, ambaye ndiye ushindi wa watu.
Eh. Ni Yesu Kristo. Ni Yesu pekee. Ndio. Hey. Hey. Hey.
Hutahitaji mafuta ili biashara yako ifanikiwe.
Aha. Naam.
Pengine umekuta wenzako wamekutishia mikwala, wameweka kinyesi kwenye biashara yako.
Ah. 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 Ah.
Hutahitaji kumwaga mafuta, hutahitaji kufanya hilo, bali utaliita jina la Bwana.
Ah. Ndio. Jina la Bwana.
Utasema kwa neno tu, wateja watakuja kwangu.
Ehe.
Kwa neno tu mimi nitafanikiwa, mimi ni tajiri.
Watakuja kwa neno. Eh. Eh.
8:18 Kumbukumbu la Torati, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Eh. Ndio. Ehe. Ehe. Naam.
Leo tunayemhubiri hapa, utamkumbuka kwa kutafuta uso wake, kwa kutafuta uso wake, kwa kuziacha dhambi, kwa kuziacha dhambi, kwa kuiamini kazi ya msalaba, utapewa uweza na Roho Mtakatifu wa kuzishinda dhambi, wa kudhulumu wenzako, wa kuonea wivu wenzako.
Eh. Utamkumbuka. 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 Hey! Ndio. Aha. Aha. Aha.
Mwamini Bwana Yesu ambaye amedhihirishwa, azivunje kazi zote, avunje uchawi wote.
Mwamini. Eh. Eh. Eh.
Hutahitaji kufunga tena watoto makonokono kwenye shingo, eti kuzuia degedege.
Utahitaji. Utahitaji. Ndio. Ehe.
Nani aliyekudanganya eti degedege inazuiwa kwa makonokono?
Anani huyo?
Nani aliyekudanganya?
Nani?
Simba kabila la Yuda, Simba la kabila la Yuda.
Simba kabila Yuda.
Huyo ndiye mwamba, huyo ndiye mwamba anayeweza kuzima vyote, anayeweza kuzima vyote, maana peke yake ndiye anaweza kubeba magonjwa, anaweza kuondolea magonjwa, anaweza kuondolea dhambi na kila jaribu ya kila namna, maana yeye mwenyewe alijaribiwa alivyoteswa, aweza kuwasaidia hao wanaojaribiwa.
Simba kabila Yuda. Mwamba. Mwamba. Anayeweza. Mwamba. Hey! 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 Ndio. Aha. Aha. Aha.
Njoo kwake leo, njoo kwake leo, hata kama utazima masikio yake, sauti hii inasikika mbinguni, duniani hadi kuzimu.
Aha. Njoo. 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 Ah. Ah.
Wachawi wote waliopo hapa wanapata anguko.
Ah. Ah.
Vimisukule vyote vilivyopo hapa vilivyokuwa vinaiba hela zako vinapigwa na radi.
Ah. Ah. Ehe.
Bwana anaviteketeza na kuonyesha uwezo wa Simba wa kabila la Yuda, mwana wa Mungu aliye hai, aliyedhihirishwa juu yako, aliyedhihirishwa juu yako, akushindie, akufanye mshindi kwa kila unalolifanya.
Naam. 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 Hey. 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 Ehe. Akufanye mshindi. Akufanye mshindi.
Uingiapo utokapo, hutapata hasara, bali utapata faida, maana yeye ni Bwana akufundisha kupata faida na njia ikupasayo kwenda, njia ya haki, njia ya uweza, njia ya kumjua yeye, njia ya kukufanya uwe tajiri, njia ya kukufanya biashara gani uwe nayo, mtaji utunze vipi, uende namna gani.
Awafanye mshindi. Amen. Ndio. Yeye ni Bwana. Akufundishaye. Ndio. Amen. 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 Uwe tajiri. Hey. Eh. Eh.
Ni Yesu Kristo pekee, sio waganga, sio kuwa watoto wako na kuweka kwenye vimaduka.
Eh. Yesu tu. Yesu tu. Yesu tu. Ndio.
Huo hakuna, huo ni ubatili.
Hakuna.
Bali Simba kabila la Yuda, bali Simba kabila la Yuda, sio zaka, sio sadaka ya ukombozi.
Hakuna. Kabila la Yuda. Ehe. Eh. Sio sadaka.
Yesu mwenyewe alikomboa wanadamu, si kwa dhahabu na fedha, bali kwa jina lake.
Yesu mwenyewe. Ehe. Kwa jina lake.
Anataka watu wamwamini, wapokee uwezo wake, wapokee hizo nguvu zake.
Eh. Kwa jina lake. Kwa jina lake.
Na kukaribisha jioni ya leo, upokee uwezo wa Bwana, upokee uwezo wa Bwana.
Eh. Pokee.
Na kama upo hapa nakwambia, unatumia ushirikina, unatumia ushirikina kwenye biashara, kwa mamlaka niliyopewa, wewe ushirikina wote Bwana ameuangamiza.
Pokee. Eh. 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 Eh.
Hiyo misukulu unayotumia Bwana ameiteketeza na kuapisha kwa jina la Yesu.
Ameuangamiza. Eh. Ameteketeza. Kwa jina la Yesu.
Hutafanikiwa hadi utakapomwita Bwana ambaye ndiye Mwokozi wa wanadamu, ambaye ndiye amedhihirishwa aweze kuaminiwa.
Hutafanikiwa. Eh. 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 Eh.
Hata usipomwamini yeye ataaminiwa.
Eh.
Na kukaribisha jioni ya leo usikilize habari njema za wokovu.
Ataaminiwa. Amen. Amen. Amen.
Pengine una miaka hujafungua Biblia, ila message za michepuko unazo.
Amen. Aha.
Na kukaribisha jioni ya leo usikilize neno la Bwana ambalo limekuja kwa wakati wako.
Ndio. Amen. Ah.
Kumbuka mwana hakuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe na yeye.
Kweli. Kweli. Kweli.
Na kukaribisha leo upate huu wokovu, upate hiki kipawa, neno la Bwana pasipo majitoleo, bali Bwana mwenyewe akudumie ndani yako.
Ndio. Naam. Kweli. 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 Amen. Amen.
Tunageuza neno hili likapate kuchoma moyo wako ili umjue Bwana wa kweli.
Naam. Naam. Amen.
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 Asante Bwana.
Amen.